Na mtazamaji, tuko hapa katika chuo cha Central Bible College. Ni ukumbi wa Central Bible College ambapo ndo siku ya kuweza kutoa heshima za mwisho kwa baba yetu mtumishi wa Mungu marehemu Mchungaji Jonas Mkoba. Tunaendelea kuzungumza na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wamepitia mikononi mwake. Na hapa niko na kaka ambaye naye ni zao la baba yetu. Yeye alikuwa akitunza bustani na kufanya mazingira ya hapa chuoni kuwa mazuri, na mwaka jana ndipo alipohitimu na kupitia uongozi mzuri wa chuo hiki chini ya baba yetu Mchungaji Jonas Mkoba aliweza kumpa ofa ya kuweza kuendelea tena na masomo ya juu ya degree. Na nitakwenda kuzungumza naye atueleze vile ambavyo msiba huu umemgusa na pengine atamkumbuka kwa lipi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, namshukuru Mungu ni mwema.
Poleni sana na msiba.
Kwa tumeshapoa.
Naomba tukufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Medad Angelo Kiabashasa. Nimesoma chuo hiki, nimekuja mwaka 2019 hapa, nikahitimu mwaka jana 2022 masomo ya diploma. Baada ya hapo mimi nilichaguliwa kuwa waziri wa miradi, nikawa nasimamia miradi ya chuo. Kwa hivyo katika usimamizi wa miradi ya chuo nilikuwa ni waziri wa miradi na nikaisimamia miradi vizuri, miradi ya chuo, hasa masuala ya bustani. Kwa hiyo jambo hilo likawa limegusa uongozi wa chuo akiwepo Jonas Mkoba. Baada ya kuwa nimehitimu, wakaamua kunipa ofa ya kuniendeleza kimasomo, masomo ya elimu ya juu ya degree kuanzia mwakani 2024. Lakini kabla ya kufika huo mwaka, Mkoba aliyekuwa kiongozi wa jambo hili Bwana amemtwaa. Kwa hiyo nasubiria tu kwamba Bwana makusudi yake ni nini. Kama uongozi utakao kuja mpya katika chuo hiki utataka kuendeleza yale maono ya kuendeleza kielimu au utasema inatosha, vyovyote vile nitamshukuru Mungu katika yote hayo. Lakini kimsingi msiba umegusa mno, umeumiza sana. Tukimrejea Mkoba alivyokuwa yule kamanda aliyekuwa anasimama imara na hali ya chuo ilivyokuwa na alivyokiweka chuo na uaminifu wake, utendaji kwa kazi asiyechoka. Kwa kweli tunajiuliza kwamba kwa kweli nini kimetokea, lakini mwisho wa siku inabidi tukubali tu. Inabidi tukubali.
Poleni sana. Pengine kuna jambo gani ambalo utamkumbuka kwalo?
Mkoba nitamkumbuka kwa kuhimiza maisha ya utakatifu na uaminifu katika utumishi. Kilio chake ilikuwa ni kwamba lazima tuishi maisha matakatifu, maisha ya uaminifu, tumtumikie Kristo bila ujanja ujanja. Yaani tuhakikishe kwa matendo, kwa maneno, kwa mawazo tunaishi sawasawa na maagizo na sheria na kanuni za Kristo. Hicho ndio kilikuwa kilio chake, ndio kilikuwa mahubiri yake siku zote. Kwa namkumbuka kwa hilo sana Mkoba, lakini pia utendaji wake mzuri alivyokuwa anakaa na wanafunzi wa chuo hiki na watumishi wengine, alikuwa ni msikivu, anasikiliza, alikuwa anasaidia, alikuwa na moyo wa ubaba, alikuwa na moyo wa ulezi. Kwa kweli nitamkumbuka kwa mengi Mkoba na alivyosimamia chuo hiki kikawa kama kilivyo leo, ikitwa CBC kajulikana kimataifa. Mkoba alisimama imara kuhakikisha chuo hiki kinatangazwa kimataifa. Kwa hiyo utamkumbuka sana Mkoba.
Poleni sana na Mungu awafariji pia.
Asante sana, tunashukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Poleni sana na msiba.
Tunashukuru sana.
Naomba tukufahamu, unaitwa mtumishi gani?
Ninaitwa Mchungaji Erasto Kyando, ninatokea kanisa linaitwa Bukoba International Christian Center au maarufu kama TAG Hamugembe, ambao liko katika manispaa ya Bukoba.
Okay, tuambie vile ambavyo ulimfahamu marehemu Mchungaji Jonas Mkoba.
Marehemu Mchungaji Jonas Mkoba ninamfahamu kibinafsi kupitia kufanya naye kazi. Kwangu alikuwa ni baba, lakini pia alikuwa ni kiongozi wangu. Kama baba amekuwa akitimiza majukumu yake ya kimalezi nikiwa chini yake. Amenilea kwa muda wote ambao nilifanya naye kazi nikiwa mchungaji wa kanisa la chuo hiki cha CBC, wakati yeye ni mkuu wa chuo na wakati huo ni mkuu wa idara ya elimu. Lakini pia katika kipindi hicho chote tulifanya kazi pamoja, na kazi kubwa ambayo tulikuwa tunashirikiana kwa ukaribu ni masuala ya usimamizi wa chuo, kama mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya utawala wa chuo, lakini pia mchungaji. Kwa maana hiyo tulishirikiana katika majukumu yote yanayohusiana na masuala ya kanisa, lakini pia kwenye masuala ya maamuzi ya utawala wa chuo nilikuwa mjumbe ambaye tulishirikiana pia. Na zaidi ya hapo tulikuwa na mahusiano kama baba na mwana. Familia yake na familia yangu tuko karibu sana.
Watoto wake pamoja na familia yake na mama ni watu ambao tuko karibu. Kwa hiyo nilijivunia ile kuwa karibu na mtu wa imani kama huyu. Ndiyo.
Poleni sana.
Asante sana.
Na Mungu akawafariji pia.
Tunashukuru sana. Kikubwa labda ambacho mimi niseme nimekiona kwake kwa kipindi hiki ambacho nimefanya naye kazi, mambo mawili makubwa. Kwanza ni ile uwezo wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa maana ya kujidhabihu, kuyauza maisha kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kitu hiki nilikiona kwa uwazi kabisa, na mazingira ya chuo hiki na vingine yanayoonekana ni ushahidi kwamba mtu huyu alijitoa kuifanya kazi ya Mungu. Lakini pia alikuwa ni mtu mkarimu sana. Alikuwa ni mtoaji, alisaidia watu na alitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hayo mambo nimejifunza kwake na tutaendelea kuyaishi. Amen.
Poleni sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Poleni na msiba.
Asante.
Tunaomba tukufahamu unaitwa nani na utuambie namna ambavyo umeguswa na msiba wa baba yetu.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Grace Elias Mgole na ni mwanachuo wa mahali hapa, niko degree mwaka wa pili. Kiukweli msiba huu umetugusa sana, namna hata jinsi ya kuelezea nashindwa jinsi baba yetu alivyokuwa katika utendaji wake kama mkuu wetu wa chuo, hasa hasa kwa mimi, namna ambavyo alitetea ile hali ya tofauti za jinsia, aliutambua utumishi wa wanawake. Kwa ninapofikiri katika hilo na namna alivyotuhamasisha katika kazi na majukumu na kumpenda Mungu na uinjilisti wa hapa na pale, kiukweli nimeumizwa sana, nimeumia sana sana sana.
Mungu awatie nguvu na wafariji kwa katika kipindi hiki kigumu.
Ndiyo, nashukuru sana. Nashindwa namna hata ya kuvumilia. Mungu wa mbinguni.
Pole. Mtazamaji, unaweza ukaona namna ambavyo watu wameguswa kwa kiasi kikubwa sana na msiba wa baba yetu Jonas Mkoba. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa chuo hiki akiwa anaendelea na masomo yake ya degree, kama ambavyo unaona akiwa katika hali ya huzuni baada ya kuondokewa na mkuu wao wa chuo na mtumishi wa Mungu marehemu Jonas Mkoba. Tunaendelea kuzungumza na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa heshima za mwisho. Baba, shikamoo baba.
Marhaba. Bwana Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Amen. Poleni sana kwa msiba.
Asante sana.
Tunaomba tukufahamu, unaitwa mchungaji nani?
Mimi naitwa mchungaji Reverend Nason Masemba Nkuba. Natokea mkoa wa Mbeya katika jimbo la Mbeya Kaskazini. Niko katika section ya Iromba na jimbo langu askofu wangu ni Peter Masika. Nipo katika kanisa la TAG Ikulu VETA. Niko hapo namtumikia Mungu.
Poleni sana. Tuambie namna ambavyo umeguswa na msiba wa baba yetu mtumishi wa Mungu mchungaji Jonas Mkoba.
Kwa kweli kama sio neema ya Mungu ilikuwa ni vigumu sana. Nilipopata taarifa hizi nilikuwa naendesha gari, nilishindwa. Kwa sababu mimi nimesoma hapa miaka 6. Nimeanza 2015, alinipokea yeye. Then nilikuja kama ulikuwa ni mpango wa Mungu. Nilikuja nikaanza kusoma Kiingereza. Alinitia moyo sana. Kaniambia soma tu. Kamaliza Kiingereza mwaka 2015 hiyo. Na 16 nikaanza diploma mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza nikaanza kufanya kazi pamoja naye kama work minister wa kupangiwa, lakini nilikuwa bado sijachaguliwa. Ila nilipofika mwaka wa pili nikawa work minister wa msaidizi. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi hizo unazoziona. Eneo hili lilikuwa halina ukuta. Tumesimamia ukuta mpaka tumemaliza kujenga hospitali hiyo hapo, ile ya mama na mtoto, na madarasa yote kuyabadilisha. Na hili jengo hili, nakumbuka mara ya mwisho tunakaribia kuhitimu, tulikuwa na wiki la maombi kwenye darasa letu. Alitupenda sana yeye, alitufundisha somo la pastology. Kwa hiyo alikuwa ni baba yangu.
Sio baba yangu tu mlezi, mtu wa karibu wa kunishauri. Sasa nikiwa mwaka wa pili, nikiwa msaidizi, waziri msaidizi, kazi zote za ujenzi nilikuwa nazisimamia. Na nilipokuwa mwaka wa tatu 2018 ndio kabisa, maana hili jengo sasa ndio lilikuwa ndio kumeiva. Na vyoo vyote hivyo, vyoo kama vyoo vile 35 tulikuwa tunajenga kwa wiki moja. Madarasa tunajenga labda wiki siku 3 4. Nyumba za walimu unajenga siku 2. Kwa hiyo sasa angalia ile kasi ilivyo. Nakumbuka siku moja aliniambia, waambie wachungaji wasombe simenti wapeleke store. Iko mifuko 600 ndani. Sasa nitafanyaje? Alinipa hekima sana. Tulifanikiwa kuhamisha hiyo mifuko. Lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba huyu baba mimi nilimhesabu kama baba yangu. Alikuwa ni mtu ambaye anajituma, ana ujasiri, haogopi, anampenda Mungu. Alafu sifa kubwa kabisa niliyojifunza kwake ni mwaminifu, alafu ni mnyenyekevu.
Mungu wa mbinguni awaponye na kuwafariji katika kipindi hiki kigumu.
Amen. Nashukuru sana.
Amen. Poleni sana.
Asante sana.
Amen. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Poleni na msiba.
Hii pole ni ya sote, ya sisi wote. Kwa kweli tumefikwa na hili, lakini tusemeje? Ila kwa mimi kama mhubiri ninasema kimetimia kila ambacho watu nakiongea, maana tunawaambia watu juu ya kujiandaa na lazima sisi wenyewe pia tuandaliwe katika hatua hii. Kwa kweli kuondoka kwa ndugu yetu mtumishi wa Mungu Mkoba limekuwa jambo zito. Yes, ni kweli anarudi nyumbani kwa maana sisi wote tunaenda huko, lakini halizoeleki kibinadamu. Na utumishi wake ambao ametumika, tunaungana na ile Ufunuo 14:13 kwamba tupumzike na kwamba matendo tutayatendayo yafuatana na sisi. Mkoba kwanza alikuwa mwanafunzi wangu, mimi nilikuwa mwalimu wake miaka hiyo ya nyuma, na kama mwalimu baadaye katika nafasi ya kuwa shule, yeye pia kaja akashiriki nafasi hiyo, mimi ndipo nimeondoka. Amefanya kazi kubwa sana sana sana, na katika wakuu wa vyuo ambao wamekuwepo mahali pamoja kwa muda mrefu, ningesema yeye sasa hivi ndiye ameshika nafasi ya kwanza. Miaka hiyo ya nyuma mimi ndiye nilikuwa nimekaa muda mrefu kwenye hizo nafasi, lakini amefanya kazi nzuri na kwa kweli tutamkumbuka kwa matendo yake mazuri aliyoyafanya. Tunaomba tu kwamba sisi tuliobaki tufuate mfano wake, ili tumtumikie Mungu vizuri, na yeye kama yeye, Mungu ampe hilo pumziko kama ambavyo watu wengi tunaliombea. Amen.
Poleni sana baba.
Asante, tunashukuru kwa hilo. Amina. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Poleni sana na msiba.
Ya, tunamshukuru Mungu, ni msiba wote.
Tunaomba tukufahamu, unaitwa mchungaji nani?
Naitwa Mchungaji Benedict Mwaigombe, ni mwanafunzi wa chuo cha CBC, lakini pia ndio rais wa chuo hiki.
Okay.
Yeah.
Tuambie namna ambavyo umeguswa na msiba wa baba yenu na mkurugenzi wa idara ya elimu.
Nimeguswa zaidi na mzee kwa sababu sisi kwetu alikuwa ni zaidi ya mwalimu, alikuwa ni zaidi ya baba, alikuwa zaidi ya kiongozi. Alifanya vitu vingi ambavyo vinatupa kushindwa kueleza zaidi jinsi Mkoba alivyokuwa. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi tumeguswa sana, na hasa mimi binafsi kwa sababu nilipata nafasi ya kumuuguza hospitalini, kulala naye, na nakumbuka mambo mengi ambayo aliniambia, ni mambo mengi niongea naye. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuishi na huyu mzee akawa alama kwa kanisa la TAG na kuandaa kizazi ambacho kinaweza kumtumikia Mungu katika kweli. Yeah.
Ni alama gani ambayo unafikiri ameiacha kwa chuo hiki ambacho atakumbukwa maisha yake yote?
Kwa chuo hiki kuna alama nyingi. Alama ya kwanza ni ile namna yake ya kuandaa viongozi. Yeye ni kiongozi ambaye alikuwa anawekeza alicho nacho kwa watu. Kwa hiyo ametengeneza viongozi wengi wa taifa hili. Lakini jambo la pili ni uadilifu wake juu ya ujenzi wa ufalme wa Mungu. Mzee alikuwa ni mwadilifu kabisa, na hii ni kitu ambacho mimi najifunza kwake. Cha Mungu ni cha Mungu na cha kwake pia natamani kuwa cha Mungu. Kwa hiyo alikuwa ana uadilifu wa hali ya juu. Jambo la pili. Jambo la tatu ni ule moyo wa kumfuatilia mtu hata akimaliza shule. Unaenda wapi? Ajue unaenda wapi, unaelekea wapi, unafanya nini?
Atakutafuta hata baada ya miaka miwili mitatu, ajue unafanya nini, aone anawezaje kukusaidia ili aweke alama pia kwenye maisha yako.
Poleni sana.
Asante.
Mtazamaji, tunaendelea kupata kuzungumza na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wamepitia mikononi mwa marehemu Jonas Mkoba. Niko na mchungaji mtumishi wa Mungu Martin Kabojoka, na yeye ataeleza namna ambavyo ameguswa na msiba huu. Anayo mengi ya kuzungumza. Aliwahi pia kufanya wiring kwenye nyumba yake, lakini pia na hapa chuoni. Kwa hiyo bila shaka atakuwa na mambo mengi pia ya kuzungumza na kujifunza kwa maisha ya mtumishi wa Mungu na mchungaji Jonas Mkoba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Poleni sana kwa msiba.
Tunamshukuru Mungu kwa maisha ya baba yetu Mzee Jonas Mkoba. Hakika ni alama ambayo haitafutika. Tunamshukuru Mungu sana kwa maisha yake na kwa jinsi Mungu alivyomtumia na kwa jinsi alivyokuwa mwaminifu kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana.
Kwako amekuachia alama gani ambayo huwezi kuisahau?
Kitu cha kwanza, baba yetu Mzee Jonas Mkoba ni miongoni mwa wachungaji waaminifu. Yule hata umwekee furushi la hela hapo, yule baba alikuwa mwaminifu na alitaka kila kitu kikae sawa, na alikuwa hayuko tayari kuona kwamba kazi inaharibika. Na mara nyingine tulimimina naye zege. Mimi nimekuwa hapa chuoni, nimesoma hapa miaka 3. Hata jengo hili tulosimama hapa nimeshiriki kulijenga, na majengo mengine kama la degree kule makao makuu ya TAG nimeshiriki kujenga, na nikiwa kama waziri wa kazi hapa chuoni. Tulikuwa tunamimina zege na yule baba, na kumjua kwamba yule ni mkuu wa chuo ilikuwa ni kazi, kwa sababu utakuta naye amebeba karai anamimina zege. Kwa hiyo ni maisha ambayo amenifundisha mimi binafsi kuwa kiongozi mtumishi, sio kwa kuwa kiongozi bosi. Mzee Mkoba hakuwa kiongozi bosi, alikuwa kiongozi mtumishi, kiongozi ambaye sio anataka kunyenyekewa, kiongozi ambaye anajituma kufanya kazi. Kwa hiyo naweza kusema Mzee Mkoba ameacha alama ambayo kama watumishi wa Mungu tukijifunza kwake, naamini kanisa hili litakuwa na kanisa bora sana Afrika na dunia kwa ujumla kabisa. Yani asante sana.
Poleni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Poleni na msiba.
Asante sana.
Tunaomba utuambie unaitwa nani na utuambie vile ulivyomfahamu Mchungaji Jonas Mkoba.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Isai Mashingo, na Mchungaji Mkoba ni baba yangu, kwa maana yeye ndio alimshuhudia baba yangu mimi mzazi, na baba yangu akaokoka. Lakini mbali na hilo, amekuwa karibu na familia yangu baada ya mzee wangu kufariki kule Arusha akiwa mkuu wa chuo cha Biblia pale Arusha. Ni mtu ambaye ameendelea kutufuatilia mpaka mwaka 2015 nikaja nikajiunga hapa kusoma shahada ama degree ya Bible and Theology. Tumeendelea kuwa karibu, watoto wake ni wadogo zangu kabisa, tumekuwa pamoja wakiwa wadogo mpaka hapa. Lakini pia alikuwa akichunga kanisa kule Gairo, na baada ya yeye kuitwa kuja kufanya huduma ya ualimu vyuoni, alimwachia baba mkwe wangu kwa nyakati tofauti, ni jambo la ajabu, alimwachia baba mkwe wangu kanisa lililokuwa nalichunga. Baada ya yeye kuondoka kuja chuoni, aliyekuja kulichunga ni baba mkwe wangu, anaitwa Mchungaji Kundaeli. Kwa hiyo ananigusa sana kwa upande wa mke wangu. Wakati huo tulikuwa tufahamiane, lakini baadaye baada ya kumuoa mke wangu akaniambia Mchungaji Mkoba ndio alikuwa akichunga kanisa, alimkabidhi baba. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuwakilisha familia yangu, lakini pia ya wakwe zangu.
Poleni sana.
Asante sana. Nashukuru.
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Mchungaji Abel Manupa, makamu askofu wa Singida Kati. Nimefika kwenye msiba wa mkurugenzi wa idara ya elimu na pia mkuu wa chuo hapa, Mr. Mkoba. Namfahamu vizuri. Nimefanya naye kazi nikiwa katibu mkuu idara ya wanaume, na nimemuona kwenye utendaji wake, juhudi alizokuwa anazifanya, mambo ya kiroho na ya kujitoa pia kimwili. Na ushahidi mkubwa tunaouona, hasa mimi, maisha ya huyu baba yataendelea kuongea. Yoyote atakayefika kwenye chuo hiki utaona kazi aliyoifanya kubwa sana.
Na ametenda mengi, ameacha wanafunzi wengi, wachungaji waliopita mikononi mwake, na asilimia kubwa ni maaskofu. Ametufundisha na leo na sisi tumekuwa maaskofu. Amefanya kazi, na ni jambo la kumshukuru Mungu mtu kwanza kuondoka akiwa bado anampenda Mungu kuliko kuishia njiani ukamkosea Mungu. Kwa hiyo tumejifunza, yeye ametimiza neno la Mungu linalosema uwe mwaminifu hata kufa. Kwa hiyo amekufa katika Bwana, kazi zake zinaongea. Na sisi kama vijana tunajifunza kuiga mfano wake wa kufanya kazi bila kuangalia masilahi. Amefanya kazi. Hata ukiangalia mambo ya kiuchumi, sio mtu ambaye alikuwa labda amejali uchumi sana. Na sijawahi kubahatika kuiona gari. Kama alikuwa na gari la nguvu sijawahi kuona. Lakini alikuwa kwenye nafasi nzuri, ila yeye alimtegemea Mungu. Na mimi nikisema kule kwenye jimbo langu ninakotoka, alikuwa anaandaa mikutano ya majimbo, wanachuo kwenda kuhubiri na kufungua makanisa. Hatujajua mpango huo unakuwaje, maana mpaka anaugua tayari majimboni tulishakuwa na taarifa hizo na alishatuandaa, tulishaandaa mambo. Alikuwa ni mtu kwa kweli anayetaka kuona injili iende mbele. Ndio kuwatia moyo watoto na tuseme na mjane, nafikiri sio wageni, wanamjua na lengo lake na nia yake ilikuwa ni kumtumikia Mungu. Mimi niseme wafate njia hiyo, na uzuri mama ni mchungaji, aendelee, kazi iendelee, na kama kanisa na sisi wachungaji tuwe karibu kuwatia moyo wale watoto kiroho na kimwili. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Shikamoo.
Marahaba.
Poleni na msiba.
Tunashukuru sana mama.
Tunaomba tusikie kidogo unazungumziaje tukio hili la mtumishi wa Mungu Mchungaji Jonas Mkoba, na pengine wewe utamkumbuka kwa lipi?
Ya msiba huu umetugusa wote, na hasa kwanza kwa sababu ni mtumishi mwenzetu, lakini pia amekuwa kiongozi na amekuwa kwenye nafasi nyingi tu. Hata anapoondoka yeye ndio mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu, idara nyeti sana, lakini pia ndio mkuu wa chuo hiki kwa muda mrefu sasa, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye Mungu alimpa majukumu mengi, lakini alikuwa ni mtu mwenye uwezo, na safari ikifika haina kizuizi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunalipokea kama mapenzi ya Mungu, maana juhudi za kitaalamu zilifanyika sana, lakini muda wa Mungu ukifika, mtu akishamaliza lile Mungu alilomwekea duniani lazima aondoke. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, lakini naloweza kusema tu ni kwamba Jonas Mkoba ameacha alama katika utumishi wake ambayo kama kanisa hatuwezi kuisahau. Tunaendelea kuiombea familia yake, hasa mama pamoja na watoto. Mungu awalinde. Nawashukuru sana,
Poleni sana.
tunashukuru.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba.
Poleni na msiba.
Tunashukuru sana.
Karibu tuambie kile ambacho umejifunza kwenye maisha ya mtumishi wa Mungu na kile ambacho utamkumbuka kwacho.
Namkumbuka sana mchungaji Mkoba. Kwanza kabla mimi kuja Dodoma, ninamfahamu Mkoba siku nyingi kwa sababu ya utendaji wake, msimamo wake. Ni mchapakazi, mtu anayeangalia malengo na kutafuta matokeo. Hilo limekuwa ni hamasa kubwa sana kwetu na hasa sisi ambao tumekuwa wakurugenzi wenzake. Hilo la kwanza. La pili, nimekuja Dodoma, yeye ndiye alinikabidhi kanisa. Kwa hiyo mimi nilipewa kanisa kutoka mkononi mwake baada ya mchungaji Majembe kuwa ameenda Dar es Salaam. Na nilikuta kazi ambayo alikuwa ameshaendeleza pale kanisani. Baada ya Majembe naye aliendeleza kazi nzuri. Na ninakumbuka sana msimamo wake wa imani, maneno yake aliyokuwa anazungumza na mahubiri yake. Kwa kweli Mkoba tunampenda kwa sababu pia ni mtu wa maendeleo, ni mtu wa matokeo.
Na hilo linatuhamasisha, linatufanya tuwe tunaangalia mbele. Lingine la muhimu zaidi, ana imani kubwa, imani ya mafanikio. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila linalotokea, hatuwezi kulaumu sana, lakini Mungu angetuuliza sisi tungemuomba Mkoba aendelee kuwepo, lakini sasa ndio hivyo, Mungu ameshaamua kwamba mtu wake apumzike kwa namna yote ile ambayo Mungu amefanya. Tutammiss, lakini tutamshukuru Mungu kwamba Mungu ni mweza wa yote na kwamba Mungu ana uwezo wa kuziba gap ambayo mchungaji Mkoba ameiacha, na Mungu ana mpango mwingine. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, tunamwombea mke wake na familia na jamii yote ya chuo na wachungaji wengi. Unajua sisi tumesoma hapa, tumekutana na Mkoba pia kabla hajawepo na baada ya kuwepo. Kwa hiyo tunamkumbuka na tunamuomba Mungu aendelee kulibariki Tanzania Assemblies of God pamoja na watu wake na idara ya elimu. Tunaamini kwamba Mungu atajaza lipengo. Ya, asante.
Amina, poleni sana.
Asante.